Mwaka jana nilishiriki mkutano kama huu nchini Zambia, ambapo nikaanza mchakato wa kuomba kwamba Tanzania iwe mwenyeji wa mkutano huu kwa mwaka huu. Kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye kwa jitihada zake na kwa ushirikiano mkubwa ambao umepelekea mkutano huu kufanyika Tanzania, na hii inaendelea kudhihirisha namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejikita kuimarisha uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kupata taarifa pamoja na haki za binadamu. Jambo kubwa ambalo nimeliomba siku ya leo ni kwamba mara nyingi tumeona barani Afrika kunapokuwa kuna uchaguzi huwa mitandao inazimwa. Kwa jambo ambalo nimemwomba Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, mwaka kesho tunakwenda kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 tutakwenda kuna uchaguzi mkuu. Basi tunaomba na tunatarajia kwamba mitandao hautazimwa kwa maana ya internet shutdown, ili Watanzania na wananchi waweze kuona wale ambao watakuwa wanagombea katika jitihada zao mbalimbali za kampeni na kadhalika. Asanteni sana.
Tumefikisha huduma ya internet kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Sio kazi ndogo, ni kazi ambayo ni kubwa sana, na kwa dunia nzima sisi ni namba moja. Ambao wamejaribu ni mlima Everest, lakini hawajafikia kiwango kile kwenye umbali ambao sisi tumefika wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari, lakini tumeweza kufika hapo, na sasa hivi ukiwa unapanda mlima Kilimanjaro una uwezo wa kupata wifi mwanzo mpaka mwisho na kurudi bila wasiwasi, ukawa unawasiliana na familia yako na ndugu na jamaa bila tatizo lolote. Pia tunaunganisha nchi za jirani kwa maana ya kwamba Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, DRC, huko kote tumefika na tunawaunga wenzetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wao wanapata huduma za mawasiliano. Bahati mbaya sana sisi au nchi ambazo ni landlocked, zile ambazo hazijapata bahati ya kuwa na bahari. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunawasaidia kwa sababu sisi tuna hiyo bahati ya kuwa na miundombinu ya bahari. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupata zile cable za internet ambazo zinapita baharini, na baada ya hapo tunazisambaza kwa wenzetu ambao nao wanaweza kupata huduma bora kabisa ya internet kupitia sisi ambao tunaweza tukaunga kupitia njia hizo za internet.
Kwa vijana wa Kitanzania ilikuwa ni fursa kwanza ya kuonyesha tulipo kwenye masuala mazima ya kidigitali au kimtandao, na pia kuonyesha ni namna gani tunaweza tukashirikiana na wenzetu kutoka mashirika au nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa mimi nilitegemea tungekuona vijana wengi hapa, lakini nimeona vijana wapo wa mashirika amini nchi nyingine ni wengi kuliko hata sisi Watanzania tuliokuwa hapa. Kwa sababu gani? Watanzania vijana inabidi tutumie fursa kama hizi. Kwa hiyo kuto kutumia fursa hizi vizuri ni kwamba inaturudisha nyuma, hasa kwa watu ambao ni wabunifu wa masuala ya kiteknolojia. Kwa hiyo mimi ninawasihi vijana wa Kitanzania wakisikia mikutano kama hii, kwanza wawe wengi kushiriki ili tuwaone, waje kuonyesha vitu vyao. Kuna watu wamekuja kufanya exhibition mbalimbali hapa, lakini za Kitanzania unaona ni chache. Sasa sijajua tatizo ni kwamba hawakupata taarifa au wanazembea, lakini hii nilikuwa ni platform nzuri sana kwa vijana. Kitu kikitimiza miaka 10, kama hii mkutano wa FIFA Africa miaka 10, ina maana watu ni wengi. Kwa hiyo nitegemea na washiriki wa Tanzania ambao wamejikita kwenye teknolojia wawe wengi, waonyeshe kazi zao ili waweze kusaidiana na wenzao kujua namna gani wanafika sehemu fulani.